Okay, bwana, katika ligi yetu sasa hivi najua unafahamu tuna Lionel Messi wa Bongo, na huenda ukawa ni miongoni mwa shabiki ama mfuatiliaji ama mdau wa soka unapenda sana kutamani kumuona Leonel Ateba akiwa uwanjani akiwasha moto, na hii ni baada ya kusajiliwa ama kupewa kandarasi ya mwaka mmoja pale Unyamani Simba Sports Club. Bwana, tunafahamu kwamba Simba Sports Club Jumapili hii atakuwa na kibarua kizito katika mechi ya marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo mechi hii ni muhimu kwa Simba Sports Club kupata matokeo chanya ama matokeo mazuri, magoli mengi, lakini pia kuhakikisha aruhusu goli lolote. Na hii yote ni kutokana na kumalizika kwa mechi ya hapo awali ambayo ilimalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu pasina kufungana bao lolote. Sasa tunafahamu wachezaji ama vikosi ama kikosi cha Simba Sports Club kiko tayari kwa ajili ya kuivaa Al Ahly, lakini kuna baadhi ya wachezaji tumeweza kupokea taarifa kwamba huenda wakawa sio miongoni mwa kikosi ambacho kitaivaa Al Ahli Tripoli. Miongoni mwa mchezaji ambaye ama wachezaji ambao wameweza kutajwa ni Leonel Ateba, huenda akaikosa mechi hiyo kwa sababu ambazo mpaka sasa uongozi wa Simba Sports Club haujaweza kuweka wazi, lakini pia kocha Fadlu Davids akiwa bado na yeye hajaweka wazi kupitia ukurasa wake wowote wa kijamii. Lakini pia afisa habari Ahmed Ally ameweza kutuuliza na kutuambia kwamba kesho kupitia press conference yake ataweza kuja na sababu zote ambazo zimemfanya ama zitamfanya Leonel Ateba kuikosa mechi ya Al Ahli Tripoli. Bwana, Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia nipende kukushukuru ambao umesha subscribe, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele. Asante sana, I'm out. Ciao.